Wa sanaa, ambako moja kwa moja tunatua BASATA, ambako Baraza la Sanaa Tanzania la Taifa limekanusha uvumi unaoenezwa na baadhi ya vyombo vya habari nchini kuwa imelifungulia shindano la urembo nchini maarufu kama Miss Tanzania, kwamba kusimamishwa kwa shindano hilo bado kuko pale pale. Fredi Mwanjala anaarifu zaidi.
Godfrey Mngereza ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa amekanusha taarifa hiyo wakati wa mahojiano maalum na Channel 10 iliyotaka kufahamu ukweli wa jambo hilo linalogusa hisia za watu wa rika na makundi mbalimbali nchini. Mngereza ameeleza kushangazwa na aliyosema uvumi unaoenezwa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya jamii bila kupata ukweli kutoka BASATA ambayo ndiyo mratibu mkuu wa sekta ya sanaa nchini. Aidha, Mngereza amesema kama taarifa ya umma kulifungia shindano hilo ilivyotolewa, njia hiyo hiyo itatumika kutangaza vinginevyo. Katika hatua nyingine, BASATA imetoa wito kwa Lino International Agency Limited, waendeshaji wa shindano hilo, kutumia muda wake mwingi kufanyia kazi mapungufu yaliyosababisha kusimamishwa kwake badala ya kufanya vinginevyo.
Na hata ambazo yalikuwa na wametangaza mpaka kwenye redio kabisa kwamba limefunguliwa. Limefunguliwa na nani? Shindano halijafunguliwa. Tulikuwa tumempa misimu miwili, miaka miwili ili waweze kujirekebisha zaidi.
Wakati huo huo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeeleza kusikitishwa kwake na baadhi ya vyombo vya habari nchini kukiuka maadili yake ya kazi kwa kuripoti habari zisizofanyiwa utafiti na kusema jambo hilo lina athari kubwa kwa jamii ikizingatiwa unyeti wa vyombo vya habari.
Baadhi ya wahariri hawafanyi kazi zao kwa mujibu wa miiko na taratibu ya kazi yao. Wajua wana nafasi kubwa sana katika kuhabarisha. Lakini asema taarifa ambayo kuifanyia utafiti wa kina usiitoe.
Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ilieleza kulifungia shindano hilo katika barua yake ya Disemba 22 mwaka jana. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.